Watu hawa kwa kushirikiana waliomba rushwa kwa ndugu Mashaka Joseph Kasindie. Huyu ni raia ambaye ni mjasiriamali pale Nyankumbu, anamiliki mashine ya kubangua karanga. Katika shughuli zao za kawaida za ukaguzi wa mazingira walimkuta na mapungufu mbalimbali katika eneo lake la biashara na eneo la kazi. Hivyo ili kuweza kutokumchukulia hatua kwa mapungufu hayo waliomkuta nayo, waliomba rushwa ya shilingi 100,000. Hivyo sisi kama TAKUKURU baada ya kupokea taarifa hiyo tuliona hiyo walichoombwa ni rushwa, na hivyo tuliweka mtego na kufanikiwa kumkamata ndugu Emmanuel. Kwa hiyo nawashikilia hawa watumishi wawili, na leo hii tunatarajia kuwafikisha mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Geita. Pamoja na malalamiko tuliyopokea katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 365 242,222 fedha taslim ambazo zilikuwa zimefanywa ubadhirifu kwa njia za rushwa na dhuluma mbalimbali zimeweza kuokolewa na kurejeshwa katika sehemu stahiki, lakini pia na kuwarejeshea wahitaji wale ambao walikuwa wamedhulumiwa.
Kwa kweli mimi nafarijika sana sana sana, tena nimefarijika sana kwa sababu hii kampuni kwa kweli yani imetutesa sana. Tumedai madai yetu kuanzia 2017 hiyo, yani tunadai, tumeingiza mpaka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa.
Hatimaye swala hili likafikishwa kwenye ofisi ya TAKUKURU. Nashukuru limeshughulikiwa inapotakikana na tumeweza kulipwa baadhi ya hizo hela. Kwa hiyo tunashukuru.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.